Nimeisema na nairudia kwa sababu ni muhimu sana. Ndugu zangu, katiba ya leo tulio nayo tunaita katiba ya mwaka 77 ilitengenezwa na watu wasiozidi 20 kwa siku chache sana. Hakuna sababu yoyote leo Samia na serikali yake kutuambia muda hautoshi. Tunataka kumwambia Samia, katiba ni mali ya Watanzania. Samia amechaguliwa kama alichaguliwa kwa mujibu wa katiba, ni lazima aiheshimu na kuitii katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samia ni mtumishi wetu, ni mwajiriwa wetu. Haijawahi kutokea duniani mwajiriwa akaandika mkataba wa ajira yake. Ni lazima sisi wa Tanzania tumpe barua ya ajira. Sasa kwa sababu ya muda, naomba niseme tunaungana na Chadema kwa nguvu zote, na tutaungana na asasi na wale wote wanaopigania kupunguza gharama za maisha, wale wote wanaopambana tupate katiba mpya. Peoples! Asante sana, asante.
Nakushukuru sana kwa upekee Mheshimiwa Mwenyekiti. Niombe nimnyanyue wakili Mwabukusi angalau asalimie hapa. Karibu sana kamanda.
Wana Mbeya people, hebu toa sauti yenye uhai. People! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nina furaha kubwa kusimama hapa. Kuhusu utambulisho wa Sauti ya Watanzania amekushasema. Nilikuwa naomba nipe muda kidogo tu nizungumze sehemu ndogo ya umuhimu wa rasilimali zetu na kwa nini tunaiunga mkono Chadema. Ndugu wa Tanzania, Mungu anapoumba eneo lolote au taifa lolote anakupa ardhi, mipaka yako, anga yako na rasilimali za asili ambazo zinakuwa ni mambo ambayo hayawezi kugawanyika au kuwekwa kwenye mikono ya mgeni. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inakabidhi rasilimali zote za asili kwa mikataba ya kizembe kupitia mtu anayejiita mwakilishi kutoka hapa Mbeya, ndio anayekaa kwenye hilo bunge kuongoza kama spika. Na kwa hili tuna wajibu wa kuwaomba radhi wa Tanzania wote kwa aibu kubwa tulioisababisha sisi wazee wetu akina Elia Nangisye Mwalulesa, mzee Mwangoka, mzee Mwakangale, hawakuwahi kuwa wazee wa ovyo wa kufanya mambo yanayoumiza taifa. Katika hali ya ajabu, sisi tumeenda mahakamani. Saizi kesi inaenda mahakama ya rufaa. Kuna watu wanasema swala la bandari limekwisha. Tunawaambia hivi, tulishatamka na tunarudia, bandari ni urithi wetu, hautauzwa kamwe wala hautakwenda kwenye mikono ya mgeni. Jambo la pili, tunaiambia serikali ya Chama cha Mapinduzi, Tanzania sio metropolitan, ni taifa linaloundwa na makabila yenye mila, itikadi, mfumo wa maisha na maeneo yao ya asili. Wamasai kwao ni Ngorongoro. Kwa hiyo wana Mbeya, popote mlipo, tujue adui wa kwanza wa Tanzania ni spika wa bunge Tulia Ackson Mwansasu. Kazi yetu moja ya kuwafurahisha Watanzania ni kuhakikisha sio tu akaribii bungeni, Bali bunge anapiga picha akiwa kilomita 1200, yani akiwa hapa. Asirudi tena. Wangapi wananielewa? Piga hivi. Peoples! Peoples! Ninakuomba ambaye hujui kwa nini tunaiunga mkono Chadema, ujue kwamba Mungu huwa anainua chama, anainua watu, anainua taasisi kusimama kwa ajili yake. Hakuna mahali utamwona Mungu akitembea. Tuiunge mkono Chadema. Peoples!
Nakushukuru sana. Naomba msiogope mvua. Sawa sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sasa nimnyanyue ndugu Joseph Mbilinyi aka Sugu, karibu kwa dakika chache useme na ndugu zako.
Mbeya peoples! Peoples! Asanteni sana wana Mbeya, asanteni kwa kuja. Uwingi wenu umetuma salamu kwamba Mbeya ni ardhi ya Chadema. Ndugu zangu, mimi sitaongea mambo mengi, tuna wageni wengi sana wa kitaifa. Tuko hapa pamoja, nitakuja kwenye kata zenu, na mmeona mwenyekiti wetu mpya wa chama Mbeya mjini pamoja na timu yake, tutakuja kata kwa kata kushusha haya maandamano huko chini mpaka pale Chama cha Mapinduzi Mbeya watakapotuelewa. Wamefanya figisu nyingi sana kuzuia mkutano wa leo. Namuonya DC Beno Malisa, amewaita bajaji wote leo kule Mkapa ili wasiwepo hapa. Sasa Malisa, kwa bahati mbaya sana, Malisa anapenda bata, anapenda kuzurura kwenye maeneo yetu. Tutampiga marufuku asitembee usiku kama ataendelea kutuingilia kwenye masuala yetu ya siasa Mbeya mjini, ndugu zangu. Lakini pili, mmeona tuliokuwa kwenye maandamano, amekuja naibu, anaitwa mtu naibu waziri mkuu, ametaka kutugonga na gari pale wakati tunatembea maeneo ya Sai. Sasa namwambia hivi, sisi hatuna tatizo naye, alitakiwa aje hapa tumkaribishe kama naibu waziri mkuu, ili kupitia umma huu wa Mbeya awaambie Watanzania ni lini watapata umeme wa uhakika na sio kuja kutugonga na gari wakati tuko kwenye maandamano, ndugu zangu. Peoples! Once again, asanteni sana. Hapa mmeonyesha wazi kabisa, kwa sababu hizi ni kura. Wangapi hamkumchagua Tulia hapa? Wangapi mlimchagua Sugu akaporwa? Mikono juu. Habari ndio hiyo, asanteni sana Mbeya peoples. Tutaendelea kuandamana. Maisha magumu, chakula bei ghali, sukari bei ghali, petroli bei ghali, kila kitu bei ghali. Hatuwezi kukubali. Ndio maana nasema leo ni zamu ya viongozi wetu wa kitaifa kuzungumza hapa, lakini mimi na viongozi wa chama Mbeya mjini tutashusha maandamano haya kwenye kata 36 kule chini. Asanteni sana, kunja ngumi ni waage. Peoples! Peoples! Habari ndio hiyo.
Shukran sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sasa kutambua uwepo wa wajumbe wa kamati kuu. Kwa kweli sio wote wataweza kuongea, lakini kwa sababu wapo naomba nitambue uwepo wao, na nimeambiwa niwape nafasi ya kusalimia. Naomba msalimie kwa sababu ni saa 11 sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe nianze na aliyeko karibu, Mheshimiwa Susan Kiwanga, tafadhali karibu usalimie.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. People! Katiba mpya! Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Natokea wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro, jimbo la Mlimba. Tuko pamoja mpaka kieleweke.
Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mvua ni dalili ya baraka. Kwa hiyo leo mmekuja na baraka Mbeya.
Imewavumilia mkaandamana, lakini naamini bado wananchi wetu wataendelea kuvumilia hali hii ya mvua. Niombe sasa nimwite Mzee Hashim Isa Juma, mwenyekiti wa baraza la wazee. Karibu salimie.
Makamanda People's Peoples. Makamanda wa Mbeya Peoples. Thank you. Asante sana kwa ajili ya muda nataka kusema kitu kimoja kidogo tu. Hivi karibuni sisi tunapigania kwamba kuna miswada mibovu mitatu imepitishwa pale bungeni. Tumeambia wale wabunge wasipitishe, lakini kwa sababu wabunge wale ni wabunge wa kuteuliwa, walioingia kwa njia haramu, walioingia ni wale ni vibaka, kwa hivyo wamepitisha zile miswada mitatu mibovu. Sasa ile miswada bado haijawa sheria. Ili iwe sheria lazima Mama Samia atie saini. Sasa Mama Samia, tangu umeingia madarakani miezi mitatu ya mwanzo ulikuwa unatumia akili yako ukapata sifa dunia nzima. Baada ya hapo ukawa unasikiza maelekezo kutoka kwa Kikwete, kwa Kinana, wakakupoteza njia. Sasa una mtihani mzito sana. Miswada ya katiba iko kwenye meza yako na wewe ndio wa kuamua. Kama ukitia saini, manake wewe umedharau majukumu na matakwa wa Tanzania wote. Na manake wewe, manake ni tafsiri yake nini? Wale wabunge wameipitisha, na kwa sababu anasema kama ukipitisha wewe manake uchaguzi utakuja 2025 uwe sawa sawa na 2020. Na kama itakuwa hivyo, manake wewe ndio umechukua zile nyayo za 2020. Kwa hivyo utakuja kuitia nchi katika matatizo, utakuja kuitia nchi katika vita vikubwa sana. Sisi wazee wa Chadema tunakuasi usije ukafanya makosa hayo. We ni kiongozi, we ni rais, na hii nafasi amekupa Mungu kwa mtihani wako, usije ukafeli. Hakikisha unajiamini, usikubali kuingia katika mtego, usitie saini, ili tuwe na mchakato wa katiba, tuwe na tume huru ya uchaguzi, ili tuweze kuwa na uchaguzi wa halali na Watanzania wachague viongozi wao wanaowataka. Asanteni sana. Peoples. Shukran.
Mheshimiwa mwenyekiti, naomba sasa nimkaribishe mjumbe mwingine. Simuoni yuko wapi, Sharifa Suleiman, mwenyekiti wa BAWACHA Taifa, Baraza la Wanawake, tafadhali njoo salimia.
People! Asanteni sana wana Mbeya, ninawashukuruni sana kwa mapokezi mazuri, lakini ninachoweza kusema kwenu, huu ndio mwisho wa Dr. Tulia Ackson. Dhahiri shahiri inaonekana jimbo limemshinda, vile vile bunge limemshinda. Ninakuombeni sana wana Mbeya mjini, msije mkafanya makosa mwaka 2025. Ila moja, lakini la pili, kina mama, ninaomba muweze kujiandaa na chaguzi za serikali za mitaa ili kusudi tuweze kuwa sehemu ya maamuzi. Lakini la tatu na la mwisho, waheshimiwa viongozi na wananchi wa Mbeya mjini, tunawaalika katika kongamano la baraza la wanawake wa Chadema linalotarajia kufanyika Dodoma tarehe 8 mwezi wa 3. Kina mama wenzangu, ninaomba mjiandae na siku hiyo tukutane Dodoma. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Naomba sasa nimuite mwenyekiti wa chama taifa, Mheshimiwa Freeman Mbowe aseme. Karibu sana mwenyekiti.
Mbeya peoples. Sasa ndugu zangu wa Mbeya, naomba nizungumze kwa niaba ya chama na naomba viongozi wakuu tafadhali muwe kimya. Ndugu zangu wa Mbeya, kazi kubwa iliyotuleta Mbeya leo ilikuwa ni maandamano, kazi ambayo tumeimaliza. Sawa jamani? Asanteni sana. Hebu vijana, hebu mwacheni huyo kijana. Mwacheni, kwa nini mnawasukuma?
Sogea huku, sogea. Kwa nini mnawashika? Waachie. Nyie vijana wa ulinzi, sikilizeni maelekezo. Waachieni tafadhali, nimalizie kufunga mkutano. Ndugu zangu wa Mbeya, kwa hali ya hewa ilivyo na kwa namna ambavyo wengine wanaharibiwa kamera zao waandishi wetu wa habari, mimi naomba kwa leo tumshukuru Mungu kwamba angalau maandamano yetu yameweza kutoka kuanzia Mbalizi mpaka hapa, na mengine yametoka Uyole mpaka hapa. Hizo ni baraka kubwa sana kwa Mungu. Peoples! Kwa maana hiyo mkutano wetu wa hadhara kwa siku ya leo hautaendelea. Tutatangaza tarehe mpya ya mkutano mwingine, tutaweza kuzungumza kwa urefu. Sawa sawa. Asanteni sana.